Pendo lake na wokovu wake kamili. Amen. Unapokimbilia madhabahu ambazo sio za kimungu, huna historia nazo, ujue kwamba uko hatarini. Usijaribu kukimbilia madhabahu yote. Sasa hivi ziko madhabahu nyingi zinamtaja Yesu, zinasema Yesu, zinaombea, zinaponya, lakini kwa wewe kuwa makini, sio kila madhabahu imembeba Yesu. Hata kama wanataja jina la Yesu, sio kila madhabahu imembeba Yesu. Kutaja jina la Yesu ni geresha tu, ili kuwapoteza wateule. Maana maandiko yanasema hivi, watatokea manabii wa uongo, nao watadanganya wengi, yamkini hata wateule. Kwa wanapotaja jina la Yesu ni geresha, wanakudanganya wakunase. Hata kama unapita ndani ya changamoto, lazima uvumilie, maana yamkini ndani ya changamoto zako limo kusudi la Mungu. Maana ili ufanikiwe lazima upitie huzuni. Huzuni hizi zinakutengenezea historia, ili ukifanikiwa usimulie ulikopita. Tuko pamoja? Samueli Nyakati wa kwanza 10:13. Uone madhara ya kukimbilia madhabahu ambazo hazieleweki. Na kuonyesha ili usifanye makosa. Ukiwa katika hii madhabahu, tulia. Madhabahu ya FPCT haijachatuliwa, hata kama kuna wachache ambao wameharibika, lakini sio wengi. Kwa ninakuonyesha upate kuelewa, ili usikimbilie kila madhabahu, utulie kwenu, upapende kwenu, upathamini kwenu, na uone kwamba hapa nilipo, hata kama niko kwenye maumivu, kwenye changamoto, Yesu Kristo yuko na mimi, ananipitisha mahali hapa kwa makusudi. Nyakati wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa 13, maandiko yanasema hivi. Nyakati wa kwanza ile sura ya 10:13, maandiko yanasema, nisikize kwa makini. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aliuliza kwake. Narudia tena, sikiliza kwa makini. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake. Ni makosa mangapi wapendwa? Makosa mangapi? Mawili. Kosa la kwanza aliyakataa mashauri, na kosa la pili alikwenda kwa wenye mapepo. Maana yake alienda katika madhabahu zingine za hovyo akamkosa Bwana, na baada ya hapo ndipo Bwana akaruhusu kifo chake. Lakini kumbe Sauli wakati amekosea, amekataa mashauri ya Bwana, angetubu angesamehewa na maisha yakasonga mbele, lakini hakutubu na bado akaongeza makosa juu ya makosa, kuwatafuta wenye madhabahu za mapepo. Nimesema hivi, sio kila madhabahu inamtaja Yesu. Ni kweli inamtaja Yesu, zingine ni geresha, zingine ni nini wapendwa? Ni geresha. Kwa lazima kama watu wa Mungu tuwe makini, lazima tuwe makini sana. Hakuna teso la mwenye haki lisilokuwa na mwisho.
Na kila umivu, kila teso lina mwisho wake, hasa mateso na maumivu ambayo yamebeba kusudi la Mungu ndani yake, mwisho wake sio mrefu, ni mfupi sana, ila tu uvumilie. Petro wa kwanza ile sura ya 4:12 mpaka 13. Unapopita kwenye huzuni, kwenye mateso, ukumbuke kwamba unashiriki mateso ya Kristo. Yaani Yesu alivyoteseka na wewe unashirikishwa mateso yake. Ikiwa Yesu aliteseka, alipitia huzuni, alipitia maumivu, na watu wake lazima wahuzunishwe, lazima wateseke, lazima wafadhaishwe. Kivipi? Inawezekana umeokoka peke yako ndani ya familia yenu, wengine bado hawajaokoka. Amen. Kwa hiyo hawa ambao hawajaokoka hawatakupongeza, hawatakufurahia, lazima wakuumize, lazima wakuhuzunishe. Lakini ndani ya huzuni hizo limo kusudi la Mungu la kukuimarisha. Umeokoka, mume wako hajaokoka, na ni mwabudu mizimu, mwabudu miungu, unapoomba ndani hata kuruhusu, lazima akutese, akunyime mahitaji yako, akunyime chakula, akunyime pesa ya matumizi. Unaponyimwa mahitaji hayo, hautachekelea, hautafurahia, lazima ujisikie vibaya, lakini ndani yake iko faida, yako mafanikio. Haleluya! Petro wa kwanza, tusome hapo. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya 4, ile sura ya 4 na ule mstari wa 12 mpaka 13. Maandiko yanasema hivi, 12 mpaka 13. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Amen. Sikiliza, Petro anasema hivi, msione ajabu ule msiba. Msiba maana yake ni huzuni, ni mateso, ni maumivu, ndio maana msiba. Naongea na watu, si ndio? Huo ndio msiba. Sasa anasema hivi, huo msiba, hayo mateso, msione kama ni ajabu. Ndio inakuwa ni kama moto unawaka ndani, ni kama mnateketea, ni kama mnaumia, lakini mnashiriki mateso ya Kristo, mnashiriki maumivu yake aliyopata pale msalabani. Kwa hiyo furahieni tu. Tena nasema kwamba furahieni kwenye huzuni, kwenye misiba, kwenye nini, wewe furahi kwa sababu unashiriki mateso yake. Ukishatambua kwamba nashiriki mateso ya Kristo, utafanya masahihisho kwamba kumbe nilikuwa nafanya makosa kuzichukia huzuni, kuzikimbia huzuni. Utajisahihisha na kupambana huzuni zako. Wakati ukifika utasema haleluya, sasa nimeona mafanikio. Lakini una historia ya mafanikio yako. Amen. Lakini jambo lingine, uvumilia huzuni, kwani ndani yake kuna kutiwa nguvu na kuleta mafanikio. Uvumilia huzuni, kwani ndani yake kuna kutiwa nguvu na kuleta mafanikio. Katika huzuni unazopitia, vumilia, maana ndani yake kuna kutiwa nguvu na kuleta mafanikio. Kitabu cha Luka 23, 22, kitabu cha Luka 22, Luka 22 na ule mstari wa 43.
Luka 22:43, maandiko nasema hivi mpaka 44. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Hapo sikia anachokisema mwandishi huyu, wakati Yesu anapita ndani ya huzuni, kumbe Mungu alishaziona huzuni zake, ndipo Mungu huyu akatuma malaika akamtia nguvu. Bwana asifiwe. Ni Luka 22 ule mstari wa 43 mpaka 44. Yuko kwenye mateso makali mno, kwenye huzuni kali mno. Mungu akaona huzuni zake, akatuma malaika ili wamtie nguvu. Sikiliza, hajasema kwamba akatuma malaika wakamuondoa kwenye huzuni, si ndio? Yesu hakuondoka kwenye huzuni, ila kwenye huzuni alitiwa nini? Alitiwa nguvu. Kuna huzuni zingine sio za kuondolewa kwenye huzuni, hata ukiombesha huwezi kuondoka kwenye huzuni. Kitu ambacho Mungu alikifanya ni kutuma malaika zake wakutie nguvu, na ndio maana watu wa Mungu wengi ambao wanapitia katika huzuni, unanisikia vizuri, si ndio? Unanipata sawa sawa? Na ndio maana watumishi wengi ambao wanapitia kwenye huzuni hawaoni kama wanapita kwenye huzuni, maana kuna nguvu ndani yao ambayo inawapushi kuendelea kusonga mbele. Yaani ukimkuta ni kama hana huzuni, lakini anapitia vipindi vigumu sana, yeye anasonga mbele, anasonga mbele tu. Wakati mwingine unakuta amelala njaa, lakini anazo nguvu za kuendelea mbele, maana Mungu yupo katikati yake. Amen, haleluya. Wakati mwingine hata nguo za kuvaa hana, lakini hiyo moja alionayo anainyosha, anaifua, anainyosha. Asubuhi kanisani anasikia kusonga mbele, hapati shida, hapati shida. Maanake Mungu ameshuka na kuongeza nguvu ndani yake ili ya kwamba huzuni zisimshinde. Watu wa Mungu hawashindwi na mateso, hawashindwi na huzuni. Watu wa Mungu wanamshinda huzuni na mateso. Anasifiwe sana, haleluya. Nisikilize, wanapotambua ya kwamba ni kusudi la Mungu, wanaongeza bidii ya kuomba. Chukua pointi hii. Wanapotambua kwamba ni kusudi la Mungu kuwemo katika huzuni, wanaongeza bidii ya kuomba. Hiyo 44, maandiko yanasema hivi, akapambana katika maombi. Narudia sentensi hii kwamba wanapogundua kwamba huzuni zao ni kusudi la Mungu, wanaongeza nguvu ya kuomba, wanakuwa na bidii ya kuomba. Tusome 44, anasema hivi: naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kufanya nini? Kuomba. Soma maandiko utaelewa. Alipojua kwamba nipo kwenye dhiki, kwenye mateso, akazidi sana kuomba. Maandiko yanasema ya kwamba wakati uko kwenye maombi, hata jasho lake likabadilika likawa damu. Kwa anaomba, jasho linashuka la damu. Amen. Wataalamu wanasema hivi, nisikilize mimi huku, usiandike kwanza. Wataalamu wanasema hivi, katika mwili wa binadamu kuna mishipa midogo midogo ambayo kazi yake ni kupitisha jasho, hiyo mishipa midogo midogo. Sasa basi, mtu anapokuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo, ile mishipa inapasuka. Inapopasuka, Kwa hilo jasho linachanganyikana na damu. Kwa matokeo yake ni kuona damu zikishuka kama jasho. Kuna wengine hajasikia. Sikiliza. Katika mishipa ya mwanadamu ama katika mwili wa mwanadamu kuna mishipa midogo midogo ambayo kazi yake ni kupitisha jasho. Na huyu mwanadamu anapokuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo, ile mishipa waga inapasuka, inaweza ikapasuka. Inapopasuka, lile jasho linachanganyikana na damu, na matokeo ndio hali iliyomtokea Yesu, kutoka jasho na damu. Kwa uone ni kwa jinsi gani Yesu alikuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo. Maana vipindi ambavyo napitia sio vipindi vya kawaida, ni vipindi vigumu. Lakini katika vipindi vigumu hivyo alikaza buti kuomba Mungu, alikazana kuomba kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba hashindi na huzuni, hashindi na mateso. Lakini leo kuna watu hapa wakiingia kwenye mateso wanawaza kukimbia hapa hata kanisani, hawataonekana kanisani. Eti wanasema kwamba nina mambo mengi, nina changamoto, nisimalize kwanza ndio nije kanisani. Wewe nani amekudanganya kwamba kubaki nyumbani kutafanya umalize changamoto zako? Nani anakudanganya? Napitia majaribu mazito mno, acha nibaki nyumbani kwanza, yakiisha nitakuja kanisani. Hayaishi, hayaishi. Kwa cha kufanya, ng'ang'ana kwenye maombi, pambana kwenye maombi. Kubaki nyumbani kubadilisha mimi hakukusaidii kitu. Mtambue Mungu wako, usimame na Mungu wako ili uone ushindi ndani ya changamoto zako, uone ushindi katika huzuni zako, uone vile ambavyo Mungu anakutetea. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kama bado mkono uko nao, hebu niuone. Barikiwa sana. Twende jambo la mwisho, twende jambo la mwisho, jambo la mwisho. Kuvumilia huzuni na mateso kutaleta ongezeko la nguvu na mafanikio katika maisha yako. Kuvumilia huzuni na mateso kutaleta ongezeko la nguvu na mafanikio katika maisha yako. Kutoka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Ni akina nani hao? Wana wa Israeli. Wakiwa wapi? Wakiwa kwa Farao Misri. Haleluya! Wapo kwa Farao. Farao amezidisha mateso kwao, amezidisha maumivu kwao, amezidisha huzuni kwao, lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka zaidi na kuenea zaidi, ndivyo walivyozaliana zaidi na kuenea zaidi. Kihistoria, nisikilize, kihistoria, mzee Yakobo alitoka alikokuwa naishi akiwa na familia ya watu 70. Kama bado mkono nao, nataka kuona mkono wako. Mzee Yakobo alitoka mahali alikokuwa naishi akiwa na idadi ya familia ya watu 70. Nataka nikuonyeshe anaposema kwamba walivyowatesa ndipo walipozidi kuongezeka zaidi. Wamefika Misri, walianzia Gosheni pale, kukaa Gosheni, baadaye wakaingia moja kwa moja kwa Farao. Wamekaa utumwani miaka 430. Tuko pamoja? Wamekaa utumwani miaka 430. Kwa hiyo basi, Wanaume peke yake ambao waliongezeka wakiwa pale kwa Farao pale Misri ni wanaume 600,000. Hujanipata vizuri. Wametoka kule wakiwa watu wangapi? Watu wangapi? Tuko hapa darasa, si ndio? Hii ni shule. Wametoka kule mchanganyiko wao wakiwa watu 70. Wakiwa kwa Farao mpaka wanatoka utumwani, wanaume peke yao walikuwa 600,000. 600,000. Wanaume peke yao, watoto pembeni, wanawake pembeni. Sasa kwa kawaida kama kanisa lina wanaume 70 ama lina wanaume 600,000, tunapiga hesabu ya mara tatu, maana wanawake wako mara tatu. Ikiwa wanaume wako 600,000, maana wanawake